Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن للمتقين مفازا. وقال تبارك وتعالى: فإذا مرضت فهو يشفين. أوصيكم بتقوى الله. Ndugu katika imani, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa muda huu mchache ambao Allah tabaraka wa taala atanibakisha mimi nani, khutba yetu itazungumzia ni'matul marad, neema ya ugonjwa pamoja na faida yake. Watukufu wa Kiislamu, unaweza kujiuliza maswali kama leo madaktari bingwa hushughulika kila namna ili kuondosha maradhi katika jamii yetu, lakini pia mtu anapoumwa hutafuta kila sababu ili ajitibu ugonjwa ambao uliupata. Lakini kuna neema za maradhi. Allah tabaraka wa taala wakati anapojaribu na matatizo ya maradhi, baadhi ya watu wanapopatwa na matatizo ya maradhi, mtu huona kwamba yeye, mimi ndo hapa maisha kwangu basi. Maradhi huwafanya baadhi ya watu kukataa ya Allah tabaraka wa taala. Maradhi huwafanya baadhi ya watu kujiua kwa sababu ya ugonjwa ambao kwamba aliupata, lakini huku ni kuna kinyume na taratibu za Allah tabaraka wa taala. Innal maradha wasaila al-makarih, hakika ya maradhi, hakika ya ugonjwa, wasaila al-makarih, na baadhi ya mambo ya kumchukiza mwanadamu, bal sihhatu wasailul mahabbi, pamoja afya na mambo yote ambayo kwamba mwanadamu anayapenda, sunnatun rabbaniyatun, huu ni utaratibu na mwenendo wa Mola wetu mlezi. Bi maana Allah tabaraka wa taala katika hali zote hizi za uzima, mambo ambayo kwamba unayapenda na mambo ambayo kwamba unayachukia, sunnatun rabbaniya, huu ni mwenendo wa Allah tabaraka wa taala. Lilibtilai wal imtihan, Allah tabaraka wa taala mambo haya ameyaweka kwa wanadamu kwa ajili ya kuwajaribu na kuwapa mitihani. Fal abdu, basi mwanadamu mubtala fi kulli shay'in, mwanadamu hujaribiwa katika kila kitu. Fima yasuru wa yuhibbu, Allah tabaraka wa taala humjaribu mwanadamu katika mambo ambayo anayapenda na mambo ambayo kwamba anafurahikia. Wa fima yasuruhu wa yakrahuhu, lakini Allah tabaraka wa taala humjaribu mwanadamu katika mambo ambayo anayachukia. Qala taala, amesema Allah tabaraka wa taala, wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan. Allah anasema tukujaribuni katika kheri na katika shari, mambo yote haya ni mtihani kwenu. Wa ilaina turjaun, lakini kwetu mtarejea. Allah tabaraka wa taala huwajaribu wanadamu katika kheri, Allah tabaraka wa taala huwajaribu wanadamu katika shari. Allah anakupa utajiri, utajiri unafahamika kwamba ni kheri, lakini katika mali yako ikawa hauna amani nayo, hauna furaha nayo, na Allah tabaraka wa taala anakujaribu katika mambo ya shari kama maradhi. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhu, qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas katika kuitafsiri aya hii, nabluukum bishiddati warahai, tutakujaribuni enyi wanadamu katika shida na katika raha, wasihati walsaqami, lakini tutakujaribuni katika afya na katika ugonjwa. Allah tabaraka wa taala anaweza kukupa afya iliyo nzuri, lakini sasa afya hiyo ukaitumia vibaya ikawa ni mtihani kwako, na Allah tabaraka wa taala anaweza kukupa ugonjwa maradhi kupitia ugonjwa huu ukatoka katika toa ya Allah tabaraka wa taala ikawa ni shari kwako. Walghina walfaqri, lakini Allah tabaraka wa taala atakujaribuni katika utajiri na katika ufakiri. Walhalal walharami, na Allah tabaraka wa taala atakujaribuni katika halal na katika haramu. Wadhalalati walhuda, na Allah tabaraka wa taala anaweza akakujaribuni katika taa na katika uongofu. Fal amradu, maradhi, jumla ma yabtali Allahu bihi ibadahu, maradhi ni katika sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala anawajaribu waja wake. Allah akikupa maradhi, akikupa ugonjwa, elewa ni katika sehemu moja ya mtihani. Allah anakuangalia kupitia ugonjwa huu. Je, mwanadamu mja wangu atanishukuru kupitia ugonjwa ambao niliompa? Au mwanadamu kupitia ugonjwa ambao kama nilimtajia kwa sababu ya kuniasi, itakuwa ni sababu sasa kutoka katika dua yangu, au atakuwa jukumu la kujiua na kukufuru katika ugonjwa ambao nilimpatia? Kufa wa Kiislamu. Maradhi ni katika sehemu ya mambo ambayo kwa asilimia kubwa sana wanadamu hawayapendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake kwamba mwanadamu yoyote ambaye Allah tabaraka wa taala atampatia mambo matatu, huyu ni sawasawa na mtu ambaye kwamba amiliki mbingu na ardhi. Wa kwanza akasema yule ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala atamjalia chakula kile siku ambayo kwamba itakayoamkia kwake, basi huyo amemiliki mbingu na ardhi. Bi maana asubuhi ukaamka ikawa tayari mipango ya riziki ya watoto tayari imeshaweka sawa, huyu ni sawasawa amemiliki mbingu na ardhi. Lakini pia akasema mtu wa pili ni yule ambaye kwamba ataamka katika nchi yake hakuna vita kabisa, yaani nchi ni salama, hakuna mapambano, hakuna vita, basi huyo ni sawasawa amemiliki mbingu na ardhi. Vita watu Waislamu sisi vita tunashuhudia katika television, tunashuhudia katika taarifa habari, wenzetu nchi jirani na nchi nyingine, kuna jinsi wanapopata tabu, wana mali hawezi kuzitumia, hawana raha, wana nyumba nzuri, lakini hawazikai nyumba hizo kwa sababu ya vita. Basi Allah tabaraka wa taala nchi akijalia kuna amani, basi ni sawasawa kumiliki mbingu na ardhi. Kwanza upata nafasi ya kuna mgandini, utapata nafasi ya kuna shughuli zako mbalimbali za utafutaji, lakini vita ikianza hutapata nani na watu wataishi kwa hofu. Lakini pia jambo jingine, Mtume sallallahu akasema ambaye ataamka haumwi yeye wala familia yake wala mjeni wala mtu wake wa karibu, huyo ni sawasawa kama kwamba amemiliki mbingu na ardhi. Watukufu wa Kiislamu, wa min fawaidi al-marid, na kutokana na faida za maradhi, ugonjwa, istikhraju ubudiyati dharrau. Faida za ugonjwa ni kutumikia ibada ya madhara. Unapojiuliza kuna ibada ya madhara, ibada ambayo tunakusudia ibada ya madhara ni ibada ya ugonjwa, kwa sababu hakuna ambaye kwamba anayependa kuumwa, lakini Lakini kwa sababu ni katika sunna rabbania, ni katika utaratibu na mwenendo wa Allah tabaraka wa taala, hapana budi lazima uumwe. Sawa, unafanya mazoezi kila wakati, unakula chakula kizuri, unalala pazuri, ni tajiri, ni maskini, ni nani nani, lazima wewe uumwe, sababu ni katika sunna rabbania, ni katika ule mwenendo wa Mola wetu mlezi. Lazima mwanadamu afike muda aumwe, lakini katika kuumwa Allah tabaraka wa taala inakuwa na kujaribu waji ya sabru, unatakiwa kusubiri. Ibada hii ya maradhi, Allah kujaribu na ibada ya maradhi, unatakiwa wewe ni subra. Fatatakallabu ahwalu al-abdi baina al-marad wa sihhati. Allah tabaraka wa taala wanadamu wajaribu katika hali ya maradhi na katika hali ya siha, hata yatabayana sidqu ubudiyati lillahi ta'ala, mpaka udhihirike ule kuabudiwa kwa yule ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala amekupa maradhi. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anakujaribu katika hali ya maradhi. Je, uko na ugonjwa utakaoibada kwa kweli basi? Je, uko na maradhi ndio hautasoma tena? Uko na maradhi ndio hautaswali tena? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anakuangalia katika hali hii ya ugonjwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, ajaban li amri almu'mini, ni ajabu kwa jambo la muumini, inna amrahu kullahu khairun, hakika mambo ya muumini, mambo ya muislamu yote kwake ni kheri. Walaysa dhaka li ahadin illa almu'min, na hakuna mwenye kuyapata mambo haya isipokuwa muumini. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, mwanadamu likimpata jambo la kheri basi anafurahi na ikawa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra'u, lakini mwanadamu akimpata madhara, miongoni mwa madhara ni ugonjwa na mambo ambayo kwamba mwanadamu anachukia, sabara, mwanadamu muumini wa kweli na anasubiri, fakana khairan lahu, na ikawa ni kheri kwake. Rawahu Muslim. Kwa nguvu ya Kiislamu, mwanadamu Mungu mambo yake yote yanakuwa ni kheri kwake. Ukipata kheri basi Muislamu anashukuru ni kheri kwake, lakini halikadhalika na vile vile akipata madhara basi anasubiri na ikawa ni kheri kwake. Jambo la pili, faida ya pili, takfiru dhunubi wasayiat. Faida nyingine ya maradhi au ya ugonjwa, takfiru dhunubi ni kufutiwa mwanadamu madhambi, wasayiati, na makosa yake ambayo kwamba aliyoyafanya. Falmaradhu, ugonjwa, maradhi, sababu fi takfiri khatayaka, ni sababu ya kufutiwa madhambi yako, allati iktarafataha, madhambi ambayo mwanadamu ameyachuma, biqalbika, madhambi ambayo umeyachuma, ameyachuma kwa moyo, umeyachuma kwa moyo wako, wasam'uka, na umeyachuma kupitia macho yako, kupitia masikio yako, wabasaraka, na madhambi ambayo umeyachuma kupitia macho yako, walisanaka, na madhambi ambayo umeyachuma kupitia ulimi wako, wasairu jawarihika, na baadhi ya viungo vyako. Viungo vya mwanadamu vinafanya madhambi. Kwa hiyo wakati Allah tabaraka wa taala alikujaribu na mchana maradhi, Allah tabaraka wa taala hukufutia madhambi yale ambayo umeyatuma kupitia viungo vyako hivyo ulivyovitaja. Qala Ibn Abd al-Barr rahimahullahu taala, amesema Ibn Abd al-Barr rahimahullahu taala, adhunubu, madhambi, tukaffiruha almasaibu, madhambi hufutwa ni matatizo. Allah tabaraka wa taala akikupa majanga, akikupa matatizo, Allah tabaraka wa taala kwa sababu kufutia madhambi, wal alamu, na machungu, wal amradu, na maradhi. Tukufu wa Kiislamu, madhambi hufutwa ni maswaibu na machungu, wal amradu, na maradhi. Fa inna al-marada, hakika ya maradhi, qad yakunu uqubatan ala dhanbin waka min al-abdi, hakika ya maradhi inaweza ikawa ni adhabu juu ya madhambi ambayo kwamba ameyafanya mwanadamu. Maradhi kwa Uislamu, Allah kujaribu na maradhi inakuwa ni sababu ya kuadhibu. Ukiumwa hutakiwi kuchukia. Inawezekana Allah tabaraka wa taala akufutia madhambi yako kupitia ugonjwa huo. Qala taala, amesema Allah tabaraka wa taala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, Na hayakupateni katika majanga, katika matatizo, katika maradhi ya aina mbalimbali, isipokuwa ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Maana mkutana matatizo, majanga, maradhi ni kwa sababu ya madhambi ambayo yaliyochumwa na mikono yenu. Wa yafu an kathiri, na Allah tabaraka wa taala anasamehe mambo mengi. Allah tunamkosea sana, tunafanya madhambi kila wakati, lakini wa yafu an kathiri, Allah tabaraka wa taala anamsamehe mambo mengi. Wa ta'jilu al-uqubati lilmu'mini, na kule kuharakishiwa adhabu kwa muumini fi dunia, katika maisha ya dunia, khairul lahu, ni bora kwake. Allah tabaraka wa taala akikuadhibu hapa duniani kwa maradhi na mabalaa na majanga, basi bora kwako kuadhibu hapa duniani, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bi'abdihi alkhaira, Allah tabaraka wa taala atakapomtakia mja wake kheri, ajjala lahu al-adhab, ajjala lahu al-uqubata fi dunya, Allah tabaraka wa taala kumharakishia adhabu duniani. Allah tabaraka wa taala akutakia kheri wewe mja, Allah anakuadhibu hapa duniani kwanza. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, na Allah akimtakia mja wake shari, amsaka anhu bidhambihi, kumzuia yeye madhambi yake, hata yuwafia bihi yawma alqiyama, mpaka akamlipe siku ya Kiyama. Maana muda mwingine Allah akupa maradhi, matatizo na majanga, elewa kwa kweli kheri kuliko Allah tabaraka wa taala madhambi hayo anakuadhibu kesho siku ya Kiyama, inakuwa ni hatari zaidi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yusibuhu adha min maradhin, ambaye yatampata madhara katika maradhi, fama siwahu, na yasiyokuwa hayo maradhi, maana mabalaa na majanga mengine, illa hatta Allahu bihi sayiatihi, isipokuwa Allah tabaraka wa taala kumfutia madhambi yake. Allah akujaribu na maradhi na matatizo mengine, Allah anakufutia madhambi yako, kama tahutu shajaratu warakaha, kama vile ambavyo mti unapodondosha majani yake. Allah anakufutia madhambi yako kama vile mti ambao kwamba unadondosha majani yake. Hadithi muttafaqu alayhi. Lakini faida nyingine, sababu fi dukhuli janna, ugonjwa mtukufu wa Kiislamu ni sababu ya kumuingiza mja katika pepo. La tunalu jannatu illa bima takrahu nafsu, haipati pepo isipokuwa ni katika yale mambo ambayo kwamba nafsi inachukia. Pepo haipatikani kwa Kiislamu isipokuwa kwa mambo ambayo kwamba mwanadamu anayachukia, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba mwanadamu anayachukia ni maradhi. Hakuna anayependa kuugua, na kwa sababu ni sunnatul rabbaniya, ni katika mwenendo wa Allah tabaraka wa taala, hapana budi lazima uumwe. Kama fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi, huffatil jannatu bil makarihi, pepo imezungukwa na mambo ambayo kwamba watu wanayasikia. Pepo imezungukwa na mambo ambayo kwamba watu wanasikia, nafsi inachukia, nafsi inachukia kuamka asubuhi na kuswali, nafsi inachukia ugonjwa, nafsi inachukia umaskini. Lakini wahufatin nar, na moto umezungukwa katika mambo ambayo kwamba mwanadamu anayapenda. Nafsi inapenda pombe, nafsi inapenda uzinzi, nafsi inapenda kila mambo ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala hayapendi. Lakini kuna siku alienda mwanamke kwa mtume wa Allah, rehema na amani ziwe juu yake. Mwanamke huyu alikuwa na ugonjwa wa kifafa, ugonjwa wa kudondoka mara kwa mara. Yule mwanamke akaenda kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimepatwa na huu ugonjwa, muombe Allah tabaraka wa taala aniondoshee ugonjwa huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa in sabarat falakil janna, kama utasubiria na kuvumilia katika ugonjwa huu, basi wewe una janna, una pepo. Mwanamke aliposikia imetajwa pepo akasema, basi muombe Allah tabaraka wa taala anistiri wakati nadondoka, bi maana nguo zangu zisifunuke, nimeridhika na ugonjwa huu. Mwanamke akafa katika ugonjwa huo na akaenda katika janna. Wajaa fil hadith, na imekuja katika hadithi nyingine, Amesema mjumbe wa Allah, rehema na amani ziwe juu yake, idha bitalaitu abdi bihabibataini, wakati nitakapomjaribu mja wangu bihabibataini, ay biainaihi, nitakapomjaribu mja wangu kwa kumpa ugonjwa wa maradhi ya macho. Kwa sababu hakuna kitu mwanadamu anakipenda kama macho, na ni kitu thamani katika mwili wa mwanadamu ni macho. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudusi, Allah anasema ninapomjaribu mja wangu bihabibataini, kwa vipenzi vyake viwili, kwa macho yake mawili, fasabara, halafu akasubiri, awatuhu aljannatu, basi hiyo badali yake namwingiza katika janna. Allah kujaribu na maradhi ya macho, ukafanya tiba za kila aina, lakini ikashindikana macho hayo kupona. Allah tabaraka wa taala, na ukasubiri katika ugonjwa huo, Allah tabaraka wa taala badali yako anakupa pepo. Falbalaya wal amradu, mabalaa na maradhi, wal ahzanu, na mambo mwanadamu ya kumtia huzuni, min asbabi dukhulil janna, ni katika sababu ya mwanadamu kuingia peponi. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni mara pili kama vile ambavyo yapasa kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Khutba hii inazungumzia neema za maradhi, neema ya ugonjwa pamoja na faida zake. Katika jambo la tano, raddul abdi ila rabbihi, ugonjwa unamrejesha mwanadamu kwa Mola wake. Watadhkiruhu bimaasiyatihi, na ugonjwa unamkumbusha mwanadamu maasi yake, madhambi yake. Mwanadamu mara nyingi anapokuwa na afya, anapokuwa na siha, inakuwa hakumbuki maradhi, inakuwa hakumbuki madhambi yake. Lakini siku tu anaumwa, kila mmoja basi anakumbuka maradhi yake, madhambi yake ambayo kwamba aliyofanya nyuma. Anakumbuka kila mtu aliyemkosea, anakumbuka mabaya yake yote aliyofanya. Tukasema maradhi yana faida. Laiti tungalipata gazeti tukaliweka katika sehemu ambapo kwamba watu wanasoma gazeti, wangelikimbia gazeti, kwa sababu sema kweli kuna faida ya maradhi. Watukufu wa Kiislamu, raddul abdi, maradhi yanamrejesha mwanadamu ila rabbihi, kwa Mola wake, watadhkiruhu bimaasiyatihi, lakini pia maradhi yanamkumbusha mwanadamu madhambi yake aliyofanya. Wa iqadhihi min ghaflati, lakini pia maradhi yanamwamsha mwanadamu kutoka ghafla yake aliyoghafilika. Mara nyingi kwa mzima wala unaweza usiswali kabisa, lakini siku unaumwa tu utasema bwana, mimi wacha niswali, kwa sababu tayari unaumwa. Lakini kama haukumbuki ibada, watakufuru an maasiyatihi, lakini maradhi yanamzuia mwanadamu kufanya madhambi, sababu ukiumwa wewe utaenda wapi? Una sehemu ya kwenda. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo amepokea Imam Tirmidhi na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa taala katika hadithi yake al-Qudusi, takapomjaribu mwanadamu mja wangu katika mwili wake nikampa maradhi. Mtume sasa anasema au nampeleka malaika, malaika huyu Allah anamwambia mwandikie mwanadamu mema yake ambayo kwamba aliyofanya hali ya kuwa yuko mzima. Unaumwa, huwezi kufanya ibada, huwezi kuhudhuria darasa, wewe huwezi kuswali, ujitahidi lakini ikawa ngumu kuswali. Allah tabaraka wa taala hutuma malaika na kuambia mwandikie mwanadamu yale mema ambayo kwamba aliyofanya hali ya kuwa anaumwa. Halikadhalika kinyume chake ndio hivyo hivyo. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa shari ukazuiwa unapofanya maasi kwa sababu ya ugonjwa wako, halikadhalika malaika anakuwa mwandikie maovu yake kama vile alivyokuwa mzima, sababu hakuna kitu kuzuia kwenye maradhi. Ungekuwa mzima wewe ungeenda kuna pombe, Ungekuwa mzima unapofanya maasi aina tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya ugonjwa ndio umekuzuia haukwenda. Kwa halikadhalika malaika anaambiwa muandikie mja huyo maovu kama vile alivyokuwa mzima. Lakini pia jambo la sita, taharatul qalbi min al-amrad, kuutaharisha moyo kutokana na maradhi kalkibri. Moyo jamani una kibri, lakini ukiumwa tu kibri kinaondoka, kwa sababu watu wenye kuangalia si fulani, si tajiri fulani, huyu si fulani huyu. Kwa hiyo kibri kinaondoka kwa sababu ya ugonjwa. Leo alikuwa haumi, tajiri haumi, fulani haumi, au kabla fulani haliumi, basi watu wamejifakharisha. Tajiri amejifakharisha kwa sababu haumi, kabla fulani amejifakharisha kwa sababu kabla fulani haliumi. Lakini kwa sababu tajiri anaumwa, maskini anaumwa, mzuri anaumwa, mwembamba anaumwa, mnene anaumwa, moyo unaondoka kiburi kwa sababu ya ugonjwa. Walutbi, lakini moyo unaondoka hali ya kujiona. Walhasadi, moyo unaondoka na hasadi. Wasairul amrad alqalbiyya, na baki ya maradhi ya moyo yanabakia, unaondoka kabisa. Baada ya kuangalia hayo, ndugu zangu wa Kiislamu, tuangalie ikhtisari kwa ufupi ma yajibu alayhi ba'da al-amrad alladhi waqa alayhi, yale mambo ambayo ni wajibu kwa mgonjwa baada ya maradhi ambayo aliyopata. Tayari sasa wewe ugonjwa umekukabili. Sasa kuna mambo unatakiwa kuyafanya. Miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu anatakiwa kuyafanya katika hali ya ugonjwa, atadawi, ni kujitibu watukufu wa Kiislamu. Allah amekujaribu na maradhi, unatakiwa usikae, unatakiwa ufanye kila juhudi kwa gharama zozote zile, lakini hakikisha kwamba unajitibu kuondosha ugonjwa huo. Sasa mimi naumwa na tatu, la tafuta, yani poteza juhudi zako zote. Kama ni gharama, toa gharama zako, hakikisha unapambana na ugonjwa huo, lakini uko na yakini ndani ya moyo kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye kuondosha maradhi. Dawa, sindano, drip na vitu vingine, matibabu ya dokta, hii ni sababu tu, lakini uyakini wa ndani ya moyo Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuondosha maradhi. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, yakini hiyo unayo ndani ya moyo wako. Usiokajenga kwamba paracetamol ndiyo imeondosha ugonjwa wangu, dawa tatu na zimeondosha maumivu ya kichwa changu, hapa itakuwa umeingia katika shirki. Unatakiwa wewe uyakini wako, nimekunywa panadol, nimekunywa dawa tatu, nimejitibu nikatibika, basi uyakini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye amenitibu, ndio kaondosha matatizo. Hizi dawa ilikuwa ni sababu tu. Lakini jambo jingine, alaika bilistighfar wa tauba. Allah kujaribu na maradhi, unatakiwa ulete istighfari na kumtaka Allah msamaha. Yawezekana maradhi uliyopata ni kwa sababu ya madhambi uliyopata. Kwa hiyo unatakiwa umtake msamaha Allah tabaraka wa taala, msamaha ili akusamehe. Wadhkiru Allahi taala daiman, na kumtaja Allah tabaraka wa taala muda wote. Sababu kuna mwingine sema, bwana mimi nimeenda kusoma ruqya lakini sijapona. Mimi nimeenda sehemu fulani lakini bwana sijapona. Hospitali zote nimeenda, kwa waganga wote nimeenda, kwa mashehe, kwa ruqya wote nimeenda, lakini bado mimi sijapona. La, usikate tamaa. Unatakiwa kwamba wewe umkumbuke Allah tabaraka wa taala daima, kila siku, muda wote. Lakini jambo jingine, ahsin dhanna bi rabbika, unatakiwa wewe mgonjwa, Allah kujaribu na maradhi, umdhanie dhana njema Mola wako. Sio ukasema mimi kila siku naumwa, mbona fulani haumwi, mbona mtoto wa fulani haumwi, na watoto wangu, mbona mimi, mbona fulani haumwi, naumwa mimi tu. Unatakiwa kwamba umtakie dhana njema Mola wako, lianna Allah la yadhlimu ahadan, kwani hakika Allah tabaraka wa taala hamdhulumu mja yoyote. Allah hana faida kumdhulumu mja. Lakini jambo jingine, intadhir alfaraja, unatakiwa usubirie matokeo. Wewe unaumwa, umemwomba Allah tabaraka wa taala msamaha, umefanya kila sababu ya tiba kujitibu, unatakiwa sasa wewe usubirie mrejesho wa Allah tabaraka wa taala, usifanye haraka. Waalam, nafahamu anna alfaraja ma'al qalbi, kwani hakika ya mambo mazuri, hakika faraja iko pamoja na nini? Iko pamoja na mabalaa na majanga.
Wa anna ma'al usri yusra, na hakika ya uzito uko pamoja na wepesi wa Kiislamu. Wepesi, uzito, yani wepesi unatokana na uzito. Lazima Allah tabaraka wa taala akujaribu na akuonje. Lakini jambo jingine ambalo mwanadamu anatakiwa kulifanya akiwa katika hali yake ya maradhi, hali ya ugonjwa, la ta'til kahina, la ta'til kuhana, utakiwa kwenda kwa mganga. Na hapa wengi tunapenda watukufu wa Kiislamu. Hapa anaingia shehe, anaingia tajiri, anaingia maskini, anaingia mwenye ucha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu. Mara nyingi Allah tabaraka wa taala akujaribu na maradhi na kwa subra ni ndogo watukufu wa Kiislamu. Watu wanaenda kwa waganga kwa sababu ya kuangalia maradhi yao, kuna kuangalia ni nani kusababisha ugonjwa huu. Hapa tunafeli aktharika, wengi tunafeli watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo Allah kujaribu na maradhi, la ta'til kuhana, usende kwa mganga, wal arafina wasaharata, lakini kwenda kwa mganga wala lakini kwenda kwa wasamiaji wala kwa wachawi wa ghairihim na wengine wa ghairihim na wengineo wa ghairihim na wengineo, mimman yad'i ilma al-ghaibi, katika wale ambao kwamba wanadai elimu ya siri, lakini kweli watukufu wa Kiislamu. Sababu ukienda kwa mganga kwenda kuangalia maradhi yako, sasa hapa kwamba wewe umemwona Allah tabaraka kwamba hana uwezo wa kuondosha maradhi yako, itakuwa umeenda kutafuta tiba kwa kiumbe ambacho kwamba hakina uwezo wa kuondosha maradhi yako. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ata arrafa, yeyote ambaye kwamba atakayeenda kwa mpiga ramli, kwa mganga, falam wasalahu an shay'in, na akamuuliza mganga au mpiga ramli kitu chochote kile, falam yusaddiquhu, halafu asimwamini huyo mganga au mpiga ramli, kaenda kumsamia, lakini asema bwana, hapa mganga hapa nimechapia, sio kweli, hapa sio kweli bwana, baba aniroga, hapa sio kweli. Ukienda kwa mganga na usikubali yale ambayo kwamba aliyokuambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lan tuqbal salatu, mtu huyo haikubaliki swala zake 40 lailatan, siku 40 ukubali swala. Unatakiwa kuswali lazima, lakini swala zako haikubaliki kwa sababu umemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi leo wameenda kwa Allah kwa ajili ya kuangalia afya zao? Ni wangapi wamewapeleka kwa waganga kwa ajili ya kuangalia maradhi ambayo wanasibu watoto wao? Ni wangapi leo wameenda kwa waganga kwa sababu ya kutafuta uzima? Wangapi watukufu wa Kiislamu katika jamii zetu, watoto, baba, ni wangapi wameenda kumpeleka mtoto wako kwa mganga? Kumbuka, na siku nyingine ukaambiwa leta ng'ombe moja hizi ili mtoto wako apone, na ni kweli tunapeleka ng'ombe, kwa tunapeleka mbuzi kwa sababu ya kuondosha maradhi yaliyopata wewe au mtoto wako. Kwa Waislamu haitakiwi kwenda kwa mganga. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, fala yajuzu lilmarid an yadhhaba ila fala yajuzu lilmarid, haifai kwa mgonjwa an yadhhaba ila alkahana, kwenda kwa mganga haifai kabisa. Alladhina yad'una ilma alghaibi, waganga ambao wanadai elimu ya siri, liyarifa minhu maradahu, ili wafahamu maradhi yao, wafahamu ugonjwa wao. Haipaswi kusema na haifai kwenda kwa mganga kwa kujiangalizia maradhi yako. Kama la yajuzu, kama vile ambavyo kwamba haifai ayusaddiqahum, kuamini au waganga, fima yukhbirunahu bihi, katika yale ambayo kwamba wanakupeni habari, wanakupa habari, haifai kabisa. Leo ni watu wangapi wameenda kwa waganga kwa ajili ya kuangalia maradhi yao? Watu wangapi wameenda kwa waganga kwa ajili ya kuweka herizi katika duka zao? Ni wangapi leo wameenda kwa waganga kwa ajili ya kuweka mazindiko katika nyumba zao? Bali ni insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu nafsi yake anaifahamu vizuri. Mimi sifahamu nafsi yako, lakini wewe unafahamu nafsi yako lini umekuwa, lini mtu amekoma kuna kwa mganga, unafahamu. Kama umeenda kwa Uislamu, mtake toba Allah tabaraka wa taala kabla ya mauti haujakufikia. Lakini jambo la mwisho katika yale mambo ambayo kwamba anapaswa kuyafanya mgonjwa akiwa katika hali hiyo ya ugonjwa, wama mashtadda bihi almaradu fala yajuzu lahu an yatamanna almaut, na hali yoyote maradhi yatakapokuzidi, ugonjwa utakapokuzidi, Haifai kuyatamani mauti, haifai kabisa kutamani kifo. Ugonjwa hali yoyote kama kupata, haifai wewe kuyatamani mauti. Kwa ugonjwa bora mimi nife, kwa ugonjwa bora mimi nikajiue. La, hapana, kufa Muislamu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kumtembelea ami yake Abbas. Kufika kule anaumwa. Sasa fatamanna al-Abbas al-maut, Ibn Abbas amekuwa ni ama Mtume akatamani kifo. Mtume akamwambia, ya ammu, ewe ammi, la tatamanna al-mauta, usitamani kifo, usitamani kifo kabisa. Fa innaka in kunta muhsina, hakika wewe ammi, kama itakuwa ni mwema, Allah tabaraka wa taala kule kukuchelewesha kufa, Allah tabaraka wa taala anakuzidisha mema katika mema yako. Na kama itakuwa ni mwovu, kule kucheleweshwa kufa wewe na kupata muda wa kutubia, Allah tabaraka wa taala anakufutia madhambi yako. Kwa tukufu wa Uislamu, usitamani kifo kwa sababu ya ugonjwa uliopata, usitamani kujidhuru kwa sababu ya maradhi aliyokupata. Mtake msamaha Allah tabaraka wa taala, halafu muombe Allah tabaraka wa taala akuondoshee maradhi hayo. Kurejea katika Qur'an, miongoni mwa manabii wa Allah tabaraka wa taala ambaye alikuwa na ugonjwa muda mrefu, Nabii Ayub. Allah tabaraka wa taala alimpa mtihani wa maradhi ya muda mrefu, lakini hakufikiria kwenda kwa mganga, na wala hakuomba kiumbe chochote kile, na wala hakufanya labda kwamba kama ugonjwa alipata wacha nitajisamee. La, Allah tabaraka wa taala anasema, wadhkuru abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani shaytanu binusbin wa adhab. Anasema kwamba mkumbukeni mja wetu Ayubu wakati alipomwita Mola wake na kumlingania Mola wake na kumwambia Mola wake, anni massani shaytanu binusbin wa adhab, ee Mola wangu, shetani amenidhuru kwa madhara na adhabu, amesababisha magonjwa katika mwili wangu, katika kiwiliwili changu amesababisha maradhi ya muda mrefu. Kamshtakia Mola wake, hakuna kwa mganga kabisa kumshtakia maradhi yake, kamwelekea Allah tabaraka wa taala. Allah akamwambia, urkud birijlika hadha barid. Akamwambia Allah tabaraka wa taala, akamwambia Nabii Ayub, alimwambia kwa Kiislamu, akamwambia kwamba irkud birijlika, piga mguu wako chini, hadha barid mughtasilun wa sharab, haya maji ya baridi utakunywa na kuoga, matatizo yote maradhi yote yataondoka. Hakuna kwa mganga, hakuna kuangalia, hakuna kwa mtaalamu. Allah tabaraka akampa tiba, anamwambia haya maji ya baridi kunywa na uoge, maradhi yote kwa sababu yakaondoka. Mwisho mwa aya Allah anasema kwamba inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Tulimkuta Nabii Ayub pamoja na maradhi ya muda mrefu aliyopata, lakini Allah anasema kwamba inna wajadnahu sabiran, Nabii Ayub tulimkuta mwenye kufanya subra kwa magonjwa ambayo kwamba aliyopata kwa muda mrefu. Ni'mal abdu, ni neema ya mja yeyote, innahu awwab, hakika ya Ayub ni mja ambaye kwamba alirejea kwa Mola wake na kutaka msamaha Mola wake na kujikandamiza kwa Mola wake, akapata salama na akaendelea maisha yake ya mbele ya Kiislamu. Watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao kwamba wana maradhi na kumwelekea yeye. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie kwa maradhi kwenda kwa waganga na kutafuta tiba kwa waganga. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Allahumma rabban nas, malikan nas, mudhibal basi anta shafi, la shifaa illa shifaa'uka, shifaa la yughadiru saqama wala alama. Ibadallah, qumu ila salatikum wa antum taqraun hijab.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.